Novemba 26, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na nipo na msanii kutokea kwenye industry ya Bongo Movie anajulikana kama Lami Girls, na tuna mambo mengi mazuri pia ya kuzungumza. Lami, mambo vipi?
Poa sana, mambo.
Shwari. Kikubwa zaidi ambacho pia nataka pia kukifahamu, sasa hivi tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tumeweza pia kuwaona wasanii mbalimbali wakijitokeza kwa ajili ya kuwahimiza pia watu waweze pia kujitokeza kwenye hizo chaguzi za serikali za mitaa. Kikubwa ambacho nataka nifahamu pia kupitia kwako, wasanii siku hizi especially wa Bongo Movie, na hapa kati wakati Bongo Movie na yumba yumba, wengi walitupiwa lawama kwa sababu ya wao kuweza kujiingiza katika masuala pia ya tasnia hii ya siasa kwa ujumla. Nataka nipate kusikia kutoka kwako, unazungumziaje wasanii kujiingiza katika swala zima la kisiasa, wewe kama Lami Girl?
Kwanza kabisa msanii yoyote yule, awe mwanamuziki awe mwanafilamu, kama anaona yeye kujihusisha zaidi kwenye siasa kunamlipa, basi itakuwa ni vitu vizuri anavifanya, lakini sio afanye tu ili mradi aonekane anafanya, kwa sababu hapa automatically unapo deal na siasa una deal na public image ya watu wengi, na watu wengi watakuwa na kitu ambacho wao wenyewe binafsi wamekiweka kwenye nafsi zao, wameweka kile kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukawagawanya mashabiki zako kwa sababu ya kile unachokisupport, inawezekana wewe wao hawakisupport, na hivyo inaweza kusababisha mtu akaona, ah, huyu fulani kumbe anasupport hichi, while mimi sikisupport, akakudelete na akamute chochote kile ambacho nakifanya. Lakini kama inaenda kwenye interest wise, kila mmoja anaona kitu gani kizuri kinachoendelea, hasa katika awamu yetu hii ya tano. Tumeona vitu vingi sana vikijionyesha bila hata kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo wewe unapokuwa katika siasa inategemea kile unachokifanya katika muda huo, je, kinakulipa? Kwa sababu kazi ya msanii at the end of the day tunaangalia, je, kipato kinaingia au kinaendelea kushuka? So kama kinaingia, well and good, ni vizuri.
Unahisi kile ambacho Watanzania, baadhi ya Watanzania wamekizungumza kwamba tasnia ya filamu pia kwa kipindi kadhaa ambacho kilikuwa hakifanyi pia vizuri, moja ya vitu ambavyo pia vimeweza kusababisha ni hii. Wewe unaamini kwamba siasa imeweza kusababisha tasnia ya filamu kuweza pia kutetereka? Kwa sababu kuna kipindi tuliona kwamba wasanii wengi sana walijimove kabisa na kuacha kufanya filamu, wengi walikuwa kwenye masuala ya kisiasa na kufanya zao kampeni.
Kiukweli campaign kama nilivyosema hapo mwanzo, campaign yoyote ya serikali, hususan kuna vyama mbalimbali. Kwa hiyo kama mimi nikisema leo na support chama kimoja ambacho kitaonekana, alafu kuna mashabiki zangu ambao wao hawakisupport, moja kwa moja wataniona mimi sio. Kwa hiyo moja kwa moja watafunga milango yao kuendelea kunitazama kwa sababu nimegusia kile ambacho wao hawakipendi, alafu mimi nakionyesha kwamba nakipenda au kinanivutia zaidi au kukisifia. Kwa moja kwa moja yawezekana ndio kwa kiasi fulani, lakini siamini kama kiasi chote eti kinaweza ikasababisha kwamba tasnia ya filamu imeyumbishwa kutokana na wasanii wa Bongo Movie kuingia kwenye siasa. Mimi nasema hapana kwa kiasi fulani, kwa sababu ili tasnia ikue inatakiwa tuwe na content. Wazungu wenyewe wanasema content is the business. Sasa kama biashara yenyewe hamuitengenezi ikatengamaa ikaonekana kama kweli ni biashara, it means kwamba sisi wenyewe ndo tumesababisha hii industry ishuke. Na kitu kingine ambacho kimesababisha kuyumbishwa ni kutokana na distribution. Kila mmoja anajua leo DVD zetu hazionekani mtaani, filamu zetu hazifiki pale tunapohitaji zifike. Kwa hiyo distribution pia ni criteria ya matatizo ambayo yalisababisha tasnia ya Bongo Movie kushuka. Lakini leo kuna watu mbalimbali na mashirika mbalimbali wameturudisha tena kwa nguvu, kwa kutumia pesa pamoja na kutukutanisha wenye nguvu zetu za kisanii na kufanya kazi bora ambazo mna watu wanaziona katika tamthilia mbalimbali.
Okay. Hauoni pia hata tumeona kwamba hivi karibuni pia muda kidogo umeshafanikiwa pia kupita sasa hivi. Tumeona aliyekuwa rais wa shirikisho la filamu Simon Mutipamba naye akijiingiza pia huko moja kwa moja, ni rais wa kwenu. Kuingia kwake hauoni kwamba ni kutetereka pia kwa tasnia?
Rais kama rais wa shirikisho la filamu, ye mwenyewe ana interest zake. Kwa nini anafanya hivyo? Ndio maana nasema mwisho wa siku Kila mmoja ataangalia interest yake anayoifanya, je, kwake yeye ina maslahi kiasi gani? Na kama yeye ameamua kufanya, basi means yeye kuna maslahi fulani ameyaona hapo mbeleni. Kwa hiyo mtu huwezi ukamuingilia katika personal interest zake katika kufanya jambo.
Okay. Na vipi kuhusiana na swala la kugombea nafasi mbalimbali? Tunaona pia wasanii sasa hivi wanajitokeza, wengine wanagombea ubunge, wengine wanagombea nafasi tofauti tofauti. Kwako hujaota labda kusema labda natamani siku moja labda nigombee pia nafasi yoyote?
Okay, Rami is a tomorrow leader in this country. Niishie hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.